Mama ameingia fidi kwenye tasnia ya Bongo Movie. Mimi nikuombe Chiki, niombe na viongozi wengine, niombe wazazi wenzangu. Mimi ni mzazi japo wengine mmenizidi. Hapa ndo tushikamane, tuitengeneze hii sumu kwa vizazi vyetu. Tuiambukize sumu kwa vizazi vyetu, wajue thamani ya kiongozi mwenye hofu na vijana wake. Mama ana hofu na sisi, ndio maana mama ametangulia. Angeweza kuzungumza watu wengi pale, lakini kawatazama Bongo Movie, maanake tuna kitu very unique. Na kwenye kupiga mstari hilo, mtajeni msanii mmoja mkubwa wa Bongo Flava ambaye amefanikiwa pasi na nguvu ya Bongo Movie. Hakuna. Wote wameshikwa mkono, si mahusiano, si kubebwa, wameshikwa mkono na Bongo Movie. Hivi leo nyinyi mkisema mnune, Wema akisema anune, usiposti Insta story. Nyimbo ile sio nini nawaza, usiposti. Kuna msanii wa Bongo Movie ataenda?
Hapana.
Kwa Bongo Flava, wewe Bongo Flava ataenda? Hapana. Wewe Bongo Movie ina nguvu. Kama ina nguvu basi tuonyeshe nguvu yetu, hasa kwa vizazi vyetu. Tunaposimama na mama tunakuwa tumesimama na taifa hili. Na nisiwaambie, hichi tunachokifanya hapa tumekaa tunafanya kwa sababu Mungu ametaka tufanye. Mungu amefanya, na biidhnillah inshallah, kwa kuanzia kikao hichi, kwa kuanzia kikao hichi tunakwenda kunufaika Mtanzania mmoja mmoja inshallah.
Kwanza mimi nimshukuru mwenyekiti wa chama cha waigizaji Tanzania Alhaji Chiki. Niwashukuru wasanii wenzangu, nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini zaidi nimshukuru Mheshimiwa Rais, Amiri Jeshi Mkuu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Samia Suluhu Hassan. Tukijiuliza kwa nini sisi, hamna hata anayepata jibu hapa. Tujiulize tu kwa nini sisi. Toka nchi hii imepata uhuru, toka taifa hili limepata uhuru, tumecheza filamu zote, hatujawahi kuongelewa duniani. Duniani Amerika. Duniani Amerika. Hatukuwahi kuambiwa hata kuna tasnia ya filamu Tanzania. Katika Afrika, Ghana wametamkwa Marekani, Nigeria wametamkwa Marekani, Tanzania huyu mama ndio katutamka juzi. Katusema, na bahati mbaya ameenda katika nchi kama ndani ya mule ndani, kaenda katika majimbo kama matatu.